Shalom shalom, watu wa Mungu, nikaribishe kwenye Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe na nikukumbushe kwamba yawezekana ndo maana mapepo hayaishi kwako, kuombewa hakuishi kwako, kutaka ubarikiwe hakuishi kwako. Ni kwa sababu kuna mambo yanaendelea kwa siri ila hujajua. Ukisoma kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 9 anakuambia hivi kwamba vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaoukiri uchaji wa Mungu. Lakini pia 11 anakuambia mwanamke na ajifunze katika utulivu akitii kwa kila namna. Mstari wa 12 anakuambia simpi mwanamke ruhusa ya kumfundisha wala kumtawala mwanaume, bali awe katika utulivu. 13 anakuambia kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. 14 wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa akaingia katika hali ya kukosa. 15 walakini ataokolewa kwa uzazi wake kama wakidumu katika imani, upendo na utakaso pamoja na moyo wa kiasi. Haya ni maelekezo ambayo Mungu anakuambia. Wengi ukipiga picha sasa, mbali na wanawake kuasi kwa kumwasi Mungu, lakini pia sasa wanafanya vitu visivyofaa. Ulishawahi kujiuliza kwamba ni Mungu yupi ambaye tunamwabudu? Tunamwabudu miguu wazi, tunamwabudu tumevaa miniskirt ambazo kihalisia tunaziona kama nguo za fashion. Lakini hayo yote ni collapse inayoendana na kile tunachokiona kwa sasa. Wasanii tunaowaona, maisha tunayoyaona. Kwa hiyo tunavutiwa navyo, tunahisi kama ni sahihi, lakini kihalisia hakuna Mungu wa hivyo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mungu ni mtakatifu na wanaomwabudu lazima wamwabudu katika roho na kweli. Kweli ya Mungu si tu moyoni, anaangalia pia na mavazi yako. Ndio maana Mungu akawa amemwambia Haruni kwamba vaa nguo fulani ili ufunike uchi wako. Sasa kama anamwambia mwanaume, je, wewe mwanamke ni nini unatakiwa kufanya? Sasa wengi leo tumeharibiwa. Kwa hiyo ili uweze kuwa ni mtu ambaye utampendeza Mungu, ili uwe ni mtu ambaye utaanza kupata matokeo, ili uwe ni mtu ambaye hutaweza kutawaliwa na mapepo na kukosa mwelekeo na kuharibiwa kila kitu, anza kutengeneza maisha ambayo unamwabudu Mungu wa kweli. Hakuna namna yoyote teknolojia itaweza kumbadilisha Mungu, ila wewe mwanadamu unatakiwa ufate misingi ya Mungu ili upingane na teknolojia. Sasa wengi leo wanaonesha viungo vyao, wengi leo ni kama wanajiuza. Hiyo system sio Mungu ambaye tunamwabudu. Kumbuka shetani anapitia watu ili watu wamwabudu. Kumbuka shetani alipoacha kumwabudu Mungu, lakini pia hawezi akajiabudu yeye. Kwa hiyo lazima tujue kuna kitu amekiweka ili watu wakiabudu. Sasa shetani anaweza apitie fedha, shetani anaweza apitie muziki, shetani anaweza apitie movie, shetani anaweza apitie madawa ya kulevya. Sasa kile kitu utaanza kukiabudu. Ndio maana sasa hivi utashangaa miziki mingi inazungumzia masuala ya zinaa, miziki mingi inazungumzia masuala ya kuachana, inazungumzia masuala yasiyofaa. Sasa hayo yote ni mambo ambayo tunajua kwamba tunapotea, tunakosa mwelekeo na tunakuja kuumia, kwa sababu Mungu hawezi akaruhusu hicho kitu na hawezi akapokea mtu yeyote kuendana na hicho kitu. Sasa chunguza, kama ni mzazi unawafundisha watoto wako na hauwalei katika maadili. Kwa hiyo tukianza kubadilika, ina maana tutaweza kumpendeza Mungu, miili yetu itakuwa hekalu la Mungu, lakini tutaweza kupata matokeo mazuri, na hapo ndipo tutaanza kuishi maisha ya kumwona Mungu akifanya jambo. Kinachoweza kuwafanya watu wengi wawe ni watu wabaya ni kwa sababu Mungu si Mungu anaadhibu hapo hapo. Sasa unaweza utende dhambi leo, lakini uje kuadhibiwa baada ya miaka 8, miaka 10.
Sasa wengi tunajisahau na tunahisi kama Mungu haoni chochote kinachoendelea, ndio maana tunazidi kufanya mabaya. So, lakini Mungu angekuwa ni Mungu ambaye anaadhibu hapo hapo, ina maana watu wengi wangebidi wabadilike haraka. Ndio maana kipindi kile Mungu alikuwa na upiga hapo hapo Sodoma na Gomora hapo hapo, maji ya hapo hapo, mapigo hapo hapo. Lakini sasa ni Mungu mwenye rehema na si mwepesi wa hasira. Kwa hiyo ndio maana wengi tunazidi kuharibika, ni kwa sababu hiyo. Leo badilika rafiki yangu, kama unataka Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Amen. Shalom.